Je, kama mjao wa mwisho sijui. Watoto wangu pale Pwaga oye! Kazi mnayo. Huku kwenye mabanda Pwaga oye! Nyie mnachuana na wale nyuma pale, lakini niwafikishie salamu zao wote wawili. Mheshimiwa Rais anasema anawapenda sana, anajua kuna changamoto nyingi pamoja na ile ambulance anafahamu. Kwa hiyo sasa mama akishasema anafahamu, watoto tukae tu mkao wa kula. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Niwapongeze sana kwanza kwa kutoka wengi, lakini mbili, niwapongeze waliojiandaa kwa mabanda pale. Yale mabanda naona yana watu wengi, maana yake wananchi mnajua faida ya yale mabanda, mnapata elimu. Lakini kwa wale wote ambao mnajisikia njaa, jamani, kuna banda pale naona watu ndo wanaenda wamejaa wengi pale, wanatoa chakula ili mtu asikae na njaa kwenye siku yetu ya lishe ya kijiji. Kwa hiyo nawapongeza sana watu wa mabanda, mmejipanga vizuri, na mimi nimejifunza leo. Ndio hasa lengo la kuwa na siku ya lishe katika vijiji na mitaa. Na leo nitawapa siri kwa nini hata kama mkizalisha sana mnaweza mkajikuta mna watoto wengi ambao wana udumavu kutokana na kupata lishe duni. Wanaenda kununua dukani unga wa mtoto, unakuta umeandikwa unga wa lishe. Alafu ukisoma vitu vilivyomo kule ndani unakuta wameandika tumechanganya mahindi, mtama, mchele na muhogo. Huo ndo unaitwa unga wa lishe. Jamani, niwaambie, mahindi, mtama, sijui mchele, humo ndani ni wanga tu, hakuna kirutubisho kingine chochote. Kwa hiyo huwezi kuita unga wa lishe, sawa sawa? Na hichi ndio kinachotukuta majumbani kwetu. Unachukua kwa huku kwetu Pwaga na Mpwapwa, kuna wazazi tunakosea, tunachukua mtama, tunachukua na uwele, tunachukua pamoja na mahindi, tunasaga pamoja, tunaita unga lishe, tunawapikia watoto uji. Kweli si kweli? Sasa huyu mtoto hata umshindilie ale mpaka tumbo lifike mpaka Mpwapwa mjini, hauwezi kuwa unatengeneza ubongo wake kwa sababu hapati mlo kamili wa makundi yote matano. Inaweza kuendelea kwa sababu tuna watoto wenye akili zilizonyooka sawa sawa. Unajua, unaweza ukaona mtu mzima amesimama ukasema huyu jamani, kweli siku hizi tuna wazee akili zimechanganyika namna hii. Kumbe alimkosea zile siku 1000 za mwanzo alipokuwa mtoto, ubongo umeshachanganyika. Kwa ndugu zangu, ili tutengeneze kizazi tunachokitaka na Tanzania tufikie kule tunapopataka, ni lazima tuhakikishe tunajiwekeza kwenye lishe bora. Na kujiwekeza kwenye lishe bora ni kujiwekeza kwenye elimu ya lishe, ili watu wajue kwenye chakula inatakiwa kuwa kuna nini na nini kutokana na mazingira yao, ili tuweze kufikia kile kinachotakiwa, virutubisho muhimu vinavyotakiwa kwenye chakula. Baada ya hayo, mimi leo sina mengi. Sina mengi. Niliona nigusia mambo hayo makubwa mawili, kwamba moja, tuhakikishe tunapata elimu sahihi ya kuhakikisha watoto wetu na kina mama wajawazito wanapata vyakula vyenye virutubisho vyote. Na hayo yote tutayaweza kama kweli tutakuwa tunaenda kupata elimu ya afya ya jinsi ya kupika vyakula bila kuharibu virutubisho vilivyopo. Kwenye banda moja pale wameonyesha namna ya kukausha mboga zetu za majani. Wameonyesha namna walivyokausha mboga kiasili na namna ya kukausha mboga kisasa kwa vitu ambavyo vinapatikana kwenye mazingira yetu. Na wengi tunakausha kwa ile njia ya asili ambayo inapoteza virutubisho, tunakuwa kama tunakula makaratasi, haitusaidii kwenye mwili. Kwa hiyo tuzingatie afya bora, lakini niwapongeze sana watu wa Pwaga, sherehe yetu imekuwa nzuri, maadhimisho yetu yamekuwa mazuri, lakini mmejitokeza wengi kwenye mabanda, na hilo ndo kwangu ni muhimu kuliko haya mengine yote. Watu wanapopita kwenye mabanda wengi, maana yake wengi wanapata elimu. Niwaombe tu tusio wachoyo wa kugawana elimu hii. Tuende tukawaambie na walioko nyumbani, maana sio kila mmoja amejaliwa leo kufika hapa kuweza kupata hii elimu. Baada ya nawashukuru sana, ninawapongeza, lakini msisahau Mheshimiwa Rais akipita hapa msije mkasema sikuleta hizi salamu. Na mimi kibarua changu nakipenda. Jamani, amewasalimia. Mama Samia anawapenda sana, amesema yeye na ninyi bega kwa bega kuhakikisha mnayafikia maendeleo. Asanteni sana. Pwaga oye! Lishe oye! Watoto wangu wa shule ya msingi Pwaga oye! Lishe oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia